Oh, vipi hapo kaka?
Kama kaa eh?
Da, sherehe mwanangu. Hivi mwanangu naulizia njia ya kuelekea Mwembeni hapa, nahisi kama hichi kipande kinanichanganya.
Kuelekea Mwembeni.
Eh.
Hii hapa hii. Hii nyoosha, ukimaliza hizi nyumba hizi kwa mbele hapa kuna bonde. Utashuka hilo bonde mbele hivi ndio unaona Mwembe. Changamka changamka pale na boda boda.
Inabidi familia basi au vipi?
Haina noma.
Sasa.
Hapo. Wa we, njoo mara moja. Halo. Sasa hizi. Wema. Unaitwa? Oh, naambie. Oh. Naambie ndugu yangu. Oh. Amna, sasa hivi bwana nipo kwenye simu ndogo, simu kubwa kidogo imekuwa imenanilii ndio maana. Nipo nyumbani. Kuchakaa kama kawaida. Alikuwa na ratiba ya kutoka, sasa sijajua ila yupo. Ila yupo. Geto naye alikuwepo asubuhi, kuna sehemu alitoka ila nahisi akasema. Nipo around ila hapa hapa. Sasa dogo. Hawa mablaza hawa wanaongea ongea na mablaza ananiulizia. Sasa wewe kijana, wewe unaelekea Mwembeni. Mwembeni unaenda kwa nani? Ila ngoja nikushauri kitu kimoja. Ujue kwenye haya maisha unaweza ukawa unajiona wewe upo sawa, ila upo sawa. Yaani unapishana na miondoko, unapishana na majira, unapishana na frequency. Hivi kweli kweli kijana wa sasa hivi utoke huko ulipotoka, sijui umetokea sehemu gani, unapita unatembea upo kama hivi. Hemo jiangalie wewe.
Kwani kijana wa zamani alikuwa anapita anatembeaje?
Hamna kijana wa kawaida huwezi ukawa hivi. Mtu umevaa ovyo, umevaa kibegi, sijui kibegi chenyewe, koti hujalifunga vizuri, umevaa kofia, kofia yenyewe haieleweki. Yaani ujue vijana sasa hivi lazima muwe kwenye fashion. Mtu unakaa kwenye fashion. Mtu mwenyewe akikuona unakuja hivi, anaona kabisa this one is perfect for sure match.
Fashion ni nini bwana?
Wewe hujui fashion?
Sababu hata yenyewe niliopiga fashion na kila kitu.
Hakuna fashion kama hiyo wewe. Mtu umevaa kama rafiki yangu, kama mtu umetoka Mbwinde huko leo, kama umeshuka kwenye treni rafiki yangu, umevaa ovyo. Umevaa mkoti wa rangi rangi, kofia haiendani na kitu chochote.
Ah?
Bukta lenyewe kama sijui bukta la nini nyembamba, afu bukta yenyewe umeikatakata sijui na nyembe hiyo. Umekuja hivi viraba labda naweza ni
Sasa nikwambie, nataka uniheshimu mimi, heshimu hii kofia tu. Ushaelewa? Yaani kofia mpaka naivaa, yani ishapitia wewe. Wewe majeshi kibao isha appreciate na kila kitu. Wewe nani unaanza kuniletea dharau?
Majeshi gani hivi? Kuna jeshi gani ambalo linaweza likamwajiri mtu kama wewe? Vaa proper, jiheshimu. Vaa proper, jiheshimu. So na vaa ujinga huu. Huku unapoenda huku Miembeni kuna sehemu huku utafika, kuna watu wa maana. Kwanza kuna wanawake warembo, kuna watu wanaojiheshimu. Wakimuona mtu kama wewe, wakikuona tu hivi wanajua yule pale chizi, muokota makopo, kijana ambaye hajielewi, yani yeye akili yake imechanganyikiwa, hana wazazi, chokola, nothing else. Hawezi wakasema ada wewe eti una kitu chochote cha maana.
Na ndio hivyo hivyo, kuna watu wakiniona wanaona ile mbovu, lile jeshi, mtu akupewa saluti.
Mbovu mbovu kweli, hakuna kitu kizima ambacho kipo kama wewe. Alafu hakuna mwanajeshi wa hivyo eti hili jeshi. We yoyo, sisi ndo wanajeshi.
Afu acha miemko.
We nini?
Ona miemko ujue.
Miemko gani?
Yaani ona miemko, nataka kuonesha kama wewe una miemko. Mimi si nimezingua katika kodi.
Ah, umezingua kinoma mwana.
Sasa mimi nataka nikuoneshe kwamba mimi mwenyewe navaaga nguo kutoka katika miili ya watu.
Kivipi?
Kipi?
Kivipi?
Kipi? Oye, nyanyua mikono.
Ah, wa. Sivyo unanivua nguo mwanangu. Basi unakuwa unanivua nguo hapa, unanivua nguo kabisa mimi najiona. We vipi bwana?
Sili nipendeze au hutaki nipendeze? Huko unapoenda kuna watu matozi na kila kitu.
Ah, sawa. Eh. Oa. Sasa hivi inakuwaje bwana hivyo unakuwa unanivua nguo?
Oa.
Eh? Hivi wewe kweli kabisa unakaa unani?
Unapotoa ushauri na mawazo kwa mtu, unabidi uwe na uwezo wa kumsaidia hicho kitu.
Oa. Oh.
Sio unatoa ushauri kwa mtu alafu hauna uwezo wa kumsaidia jambo lolote. Umeelewa? Sasa kutokana wewe umeshauri mimi nipendeze, naanza na hii t-shirt yako. Utaenda kupendeza nayo hii. Hichi kilongalonga chako Samsung sijui nini, naenda kuuza, naenda kununua beli kali na bamba, kesho nikipita maana utozi.
Ah, sasa umesikia? Oa. Nani jeshi? Oa. Nakuomba mwanaume mwenzangu one time.
Vipi, una ushauri au una saa?
Eh?
Una ushauri au una saa?
Ah, sasa ujue
Ukiweka ushauri na saa, mimi nachukua saa naondoka nayo. Wewe una nini umeniita? Una ushauri una saa?
so paka tuanze tena kutumia mabavu, sijui tutumie nini.
Wewe una mbavu gani ya kutumia? Wewe una mbavu wewe?
Eh?
Wewe una mbavu ya kutumia eti mabavu sijui. Wewe una mbavu wewe?
Ah, huwezi jua, yaani usimdharau mtu, huwezi jua kiundani, huwezi jua anajua vitu.
Wewe una fito tu zimejipanga, mwizi fito tu, wewe una mbavu wewe.
Ah, wengine wakorofi kinecha ile kinecha.
Wengine sio wewe. Wewe mwa tunakupiga busu na kila kitu.
Kinecha hivi, kinecha hivi.
Nature Juma tu, wewe nani?
Ah,
Ah, ulikuwa unasemaje?
nilikuwa naomba simu, hata nipe simu tu, we t-shirt kama utaenda nayo sawa. Kwa sababu yani mimi mwenyewe binafsi sipendagi kupigana pigana na watu ovyo. Nilikatazwa mimi kwa sababu mimi nikipigana na mtu asipokufa ameenda hospitali. Mimi najijua.
Ya?
Mimi najijua.
Hata mimi mwenzangu nikipiganaga na mtu nisipomwaga utumbo apasua ndonga.
Ah, basi tusigombane. Tusigombane kabisa. Isifikie stage eti tukaanza kugombana.
Kaona bisha, vuka mpaka.
Naam.
Vuka mpaka udai vitu vyako. Simu yako hii hapa hii. Sheti yako hii hapa. Vuka mpaka uje kuchukua.
Ah, nivuke hapa.
Vuka hapo kasija kumwaga ubongo.
Ah! So lazima nivuke kwa sababu eh?
Au nivuke mimi nije kwako? Au nivuke mimi?
Ah, mimi mwenyewe huwezi jua mimi nina mabaya gani. Yaani mimi binafsi ndio maana mimi waga sipendagi ugomvi. Nakwambia kabisa brother. Basi tuwe nipe tu misimu basi. So
Nimekuuliza au mimi nivuke hapo?
ah, vuka, vuka kama mtu unaweza kuvuka unavuka. Sasa tumeanza kupigana. Sasa wewe umevuka rafiki yangu.
Unamkimbia nani? Wewe si unaweza. Mimi nimevuka, si tuje kuruka, mbona kimbia kimbia?
Mimi nimekimbia. Mimi nikimbie? Sasa mimi nakimbia nini? Hiyo ni usalama tu. Ni kitendo cha kufanya usalama. Basi.
Oa. Sikiliza. One time nini kuna watu wanapita hivi. Fanya mambo yako.
Fanya mambo.
Kwanza kukaa chini na discuss watu na kila kitu. Hizo tabia za kike hizo.
Ah.
Utavalishwa dela na kila kitu, utakuwa mnyonga de.
Ah, sawa.
Utakuwa mnyonga de. Hamna mtu anayekutetea yani.
Ah, no.
Mimi mtaa mnajulika.
Najulikana eh?
Kwanza wewe nani? Au mgeni nini mtaa huo?
Ah,
Nyie ndo mnamiaga usiku nyinyi ujue. Yaani kwanza ungenijua mimi hata kunisimamisha usingenisimamisha. Nyie mnamiaga usiku, wewe mmehamia wapi? Kwenu wapi?
mimi niko around kuja hapa nipumzike tu nipate upepo basi.
Ndio unavamia vamia watu au sio?
Ai. Sio lazima tugombane kiswaswadu, mimi nitanunua hilo shati nimechukua basi. Sio lazima tugombane bwana.
Upo.
Kwa nini tugombane?
Nenda wewe.